Ambacho ndio kiwanja tunachokimiliki. Kwa hiyo hii tathmini ya sasa inaleta changamoto katika utekelezaji wa amri ya kwanza ambayo ilitolewa na Jaji Dimelo mwaka 2017. Kwa hiyo tunasubiri mahakama ya rufaa itoe ufafanuzi tulipe kwa tathmini ipi. Ikisema basi tulipe kwa tathmini ya sasa ambayo pia sisi tunaona kwetu ina mapungufu, tutalipa kwa hiyo ya sasa. Lakini ikisema tulipe kwa ile ya zamani, tutalipa kwa ile ya zamani. Lakini pia tuna wananchi ambao tunalipa kwa maliziano. Kwa sababu ukiangalia katika wote tuliolipa katika 22 tumelipa kwa maliziano. Kwa hiyo kuna wengine ambao aidha tunaweza kusubiri maamuzi tukawa tumeshamaliza kulipa, lakini bado maongezi yanaendelea. Hili ni jambo la maliziano, wanaokubali tunalipa. Hatukatai kuna changamoto kama hizi, unakuta mwenye nyumba anaendelea kuchukua kodi kwa wapangaji, na kweli wapangaji wanalalamika kwa sababu mwenye nyumba hawataarifu. Sasa hilo sisi liko nje ya uwezo wetu. Lakini sisi tunachoangalia kama mwenye nyumba umeshapokea pesa usipangishe. Na kama amepangisha alitakiwa pia warudishie kodi zao. Kwa hiyo ndio kinachoendelea sasa.
Jina
Mimi naitwa Shaban Nasoro, ni operation manager kutoka kampuni ya dalali wa mahakama Rock City Takers Mwanza. Yes.
zoezi umelionaje na mmelitekeleza kwa sheria ipi?
Nashukuru Mungu kwa sisi kama watekelezaji wa amri za mahakama, zoezi linaonekana liko sawa na kinachofanyika ni kwa mujibu wa sheria, na sisi kama watekelezaji wa amri za mahakama kila kitu kimezingatiwa. Kama unavyoona utekelezaji unaendelea, vijana wanaendelea na kazi. Kimsingi niko kazini.
Aliyekuwa anasimamia majengo haya anasema hajapata notice ya kumsave kutoka kwenye mamlaka zinazohusika.
Ndio. Ndio.
Kama dalali, nyinyi mnasimamiaje hatua hii?
Labda tu nikwambie, kwa kawaida mtu yoyote anaweza akaongea lolote anavyojisikia, lakini mpaka umeona anaendelea kufanya kazi na viongozi wote wa usalama wapo na wamekagua kila kitu kinaonekana kiko sawa, naamini niko sahihi. Kwa kama mtu alikuwa analalamikiwa mahakamani na ameshindwa kwenda na hilo jambo sawa sawa, ina maana yeye ana uwezo wa kuongea chochote. Hazuiliwi mtu kusema.
Ngoja kidogo mkuu. Jiongee kwa maana ulivyogeuka yani. Ni kama kwenye TV watu
Lazima nigeuke ili niangalie, sababu mimi hapa niko na wewe, lakini mwisho wa siku lazima nijue nini kinaendelea.
sawa. Yaani kwa kifupi tu kwamba mlifuata utaratibu wote wa kuvunja eneo hili.
Taratibu zote zimezingatiwa, ndio maana nimekwambia hata unaona wakuu wa vyombo vya usalama wako hapa na wamethibitisha, wamekagua document zote ziko sahihi na kazi inaendelea.
Kwa wanaosema kwamba hamkuwapa notice, unawaambiaje? Au unamwambia
Kama mtu anaona kuna kitu hakijatendeka, sehemu sahihi ya kwenda kulalamika ni mahakamani. Sidhani kama mtu akikaa akarusha maneno anaweza akawa yuko sahihi. Ni kuingilia uhuru wa mahakama. Ndio.
kwa nini mara nyingi notice zinatolewa Ijumaa na kesho ni Jumamosi na yaani hao leo mmekuja kufanya utekelezaji na mara hawezi kukimbilia mahali popote kwa pili.
Mara anaweza kurudi mahakamani. Haki ya mtu huwa haipotei na mahakama ipo kulinda haki. Kwa kama kuna mtu anaona kinachotendeka hakijakaa kwenye haki, anaweza kurudi mahakamani.
Jina lako umesema nani?
Naitwa Shaban Nasoro. Kimsingi mimi ni mtekelezaji tu na hatudili na kesi. Sehemu sahihi ya kwenda kulalamika ni mahakamani. Kwa hiyo ndio maana hata mtu akilalamika pembeni, sisi ni ngumu kuangalia namna ya kumsaidia. Sisi ndio Rock City Takers Mwanza.
Wewe ni dalali wa mahakama. Kampuni inaitwaje? Sasa.
Ndio.